Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, amewachana mashabiki wa Simba pamoja na wachambuzi wa soka. Hii ni mara baada ya mashabiki wa Simba pamoja na wachambuzi kuposti picha za kalkuleta, na hii ni mara baada ya TP Mazembe kufungwa goli 1-0 dhidi ya MC Alger na kupigilia msumari wa moto nafasi ya pili kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akiwa nafasi ya tatu akiwa na amesalia mechi mbili lakini akiwa na alama 4, na hivyo kuleta mkwamo au inatakiwa Yanga ashinde mechi zake zote mbili zilizosalia. Hivyo wachambuzi pamoja na mashabiki wa Simba wanakuwa na posti picha za kalkuleta wakidai mahesabu ya kufuzu robo fainali yanapigwaje. Privadinho amewachana wachambuzi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba kwa kuandika hivi: unajua swala la kalkuleta mnachekesha sana, sisi hatuhitaji kalkuleta wala msiwachanganye mashabiki wetu, sisi tunahitaji kushinda mechi mbili. Wanaongelea kalkuleta ni hao hao, inawahusu Kolo akipigwa mbili na Bravos, hapo ndio kalkuleta inaanza kazi. Kwanza inabidi washinde idadi ya magoli mawili dhidi ya Constantine. Kolo ili awefuzu nafasi nzuri, kimsingi anapaswa asifungwe zaidi ya goli moja dhidi ya Bravo. Kimsingi kufungwa na Bravo ni torati, kufungwa watafungwa tu, ila inahitajika kalkuleta hapo. Je, atafungwa goli ngapi? Kuhusu kufungwa Constantine wanaweza kufanya mauzauza kama yale ya Esfaz. Swala ni moja tu, je, atashinda goli ngapi? Na kwa namna nimewaona wale watakatifu Constantine, sioni dalili za kufungwa kwao. Sisi tunachohitaji ni alama 6 tu, hakuna cha tushinde idadi gani ya magoli au nani ashinde ngapi. Kolo anaweza fikisha alama 12 ila kalkuleta ikamkatana, hapo ndipo wataoga na mjini hawataenda. Kesho inshallah tutaondoka na alama zetu 3, kisha tutakuja kubelizdadi hao MC Alger, hakuna namna nyingine, wala hatuhitaji kalkuleta. Hii ni nukuu ya Privadinho akisindikiza na bango kubwa ambalo linasomeka hivi: Priva anasevu posti za zote za kalkuleta. Hii ni mara baada ya wachambuzi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba kuposti picha ya kalkuleta wakishinikiza au wakiashiria kwamba hesabu ni ngumu hapo kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo kwa hivi sasa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 4 na tayari wameshacheza michezo 4 wakiwa wamesalia michezo miwili na inawabidi washinde michezo yote. Je, Yanga ataweza kufuzu? Je, Yanga ataweza kufua dafu kama misimu miwili iliyopita?